Manze mimi nilinibox Sentava juu nimefika 30 years, nataka kumarry. Hide and seek size sitaki. Nataka mtu ako serious, mtu atakuja tutengeneze familia tukisonga. Yes.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Unaitwa Alex. Alex, umetoka wapi?
Huku Nairobi nimetoka Zimmerman.
Ushago ni wapi?
Butere Massive.
Butere, Butere side gani?
Butere ni Shatala.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 30 years. Mimi nataka dem submissive. Asikuwe na zaidi ya mtoto mmoja. Yep.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na jamaa wangu wa power, alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bana. Ehe, ni aje?
Fit bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Unaitwa Alex. Alex, umetoka wapi?
Huku Nairobi nimetoka Zimmerman.
Wewe ni msee wa Zima. Ehe, ushago ni wapi?
Ni Western, Kakamega County.
Wewe ni Mluya. Waingo side gani?
Butere Massive.
Butere, Butere side gani?
Butere ni Shatala.
Shatala. Shatala unajua shina mwenyuri.
Lazima, lazima.
Unajua huko? Huko ndio nyumbani. Sijasema kitu. Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 30 years.
Uko na 30 years. Ehe. Angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulinini box.
Manze mimi nilinibox Sentava juu nimefika 30 years, nataka kumarry. Hide and seek size sitaki. Nataka mtu ako serious, mtu atakuja tutengeneze familia tukisonga. Yes.
Ehe. Umefika 30 years umesema uendi fourth floor kama bado hujaoa.
Hapana. Sasa nimeamua ni settle na mtu. Ya msichana mmoja wa Kiluhya. Yeah.
Ehe. Zimmerman unafanyanga nini?
Huko ni job job. Kazi yetu tunafanya na Real Homes, tuna manage manyumba. Yep.
O, nyinyi ni managers wa manyumba?
Yeah. Hata ukiwa na plot yako tutakumanejia tu. Yeah, vizuri.
So nyinyi ni agent?
Yeah, si my agent. Yep.
Unafungianga watu milango?
Ukimaliza miezi 3 na uongei. Kweli.
Ukimaliza miezi 3 kama uongei, mnaamua kufanya ile kitu.
Yeah.
So bro, do you have maybe a kid?
Yeah, sa kwa sahi no, not confirmed.
Hauna mtoto? Ehe. Fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine asirepeat the same same mistake.
Yeah, siwezi wadanganya tu kuna kitu mbaya ilifanyika. Misunderstanding hapa na pale. Yep.
Ehe, so unasema nini ilifanyika? Sijaelewa.
Ni ile misunderstanding tu ya hapa na pale. Yeah, lakini naomba Mungu haita happen tena. Yeah.
Misunderstanding maybe kuna kitu ulifanya ama yeye ndiye alifanya kitu.
Ilifika mahali akaanza kusema sina time yake, but job pia ilikuwa imenishika kiasi, lakini sahi I think niko na time. Yeah.
Ehe. Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka dem submissive. Yeah, awe msichana Mluya. Asikuwe na zaidi ya mtoto mmoja. Yep. Yes.
Submissive.
Unajua Biblia ndio inasema, si mimi. Mimi kazi yangu nimpende, yeye submit.
Aya, oh, a submit. A submit sasa kama nini?
Ya anafaa ajue ni shingo na mimi ni kichwa kwa nyumba. Hatuwezi kuwa vichwa mbili. Yeah.
Jamaa wangu hapa ananikoroga mpaka sielewi, napotea. A submit ashakuwa shingo.
Yeah, akuwe ajue ni shingo, yani kazi yake ni kunishikilia. Yeah. Na alafu akuwe yule mtu mwenye sitaki mtu mwenye ana settle for less.
So ya kuwa anakushikilia.
Nataka ule mtu mwenye hata tukimake kitu bado ananisukuma na nionyesha bado hatujafika, unaona? Sitaki nikuwe na mtu reluctant. Nataka each and every time mtu mwenye ananisukuma anipush huko nyuma tuende tu tufanye mambo makubwa zaidi. Yeah.
Oh, mtu mwenye at least anakupea pressure, anakuambia hii yenye tumepata ni kidogo, tuendelee kutafuta.
Huyo ndio mtu natafuta. Yes.
Ehe. Guys mazen, kama uko hapo nje unasikia venye Alex anasema unataka ni connect na Alex, wewe ni Mluya, amespecify Mluya. Inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema dawa mazen, nimeona Alex ameweza, mimi ni Mluya, ni connect na yeye. Sasa mbona hutaki hizi nini zingine, tribe zingine maybe?
Hizo tribe zingine si mbaya. Lakini juu mimi nataka mtu mwenye anaelewa itikadi za home. Yeah.
Nataka mtu mwenye anajua home tunafanyanga nini. Sitaki mtu akikuja anaona ni kama ni sinema. Yeah. Yeah, unajua hata sisi hata matanga ikipatikana kwetu watu hulia hadharani. Sitaki ukikuja home unaonekana ni kama uko odd one out. Nataka tu mtu ana, yeah, nadhani wamenielewa man.
Nakupata. Unasema ati kwenye matanga wanalianga hadharani, kwingine wanalianga chini chini.
Eh, wakiwa wamejificha, unaona? Na sisi unajua tunafanyanga aje. Yeah.
So like hana kuwa anaelewa kimila ya Kiluhya.
Kimila ya Kiluhya, yeah, na itikadi tu za home. Yeah.
Sasa wenye hawajui kimila ya Kiluhya maybe wa specify ndogo ndogo moja moja. Kama gani?
So wasichana, I think wasichana walio wanaelewa. Yeah, kuna venye huwezi vaa ukienda home. Kuna venye huwezi behave ukiwa home. Yeah.
Oh.
Nataka tu mtu wenyewe hata akifika home ananyesha ile respect, abebi ile Nairobi akapeleka mtaani ushago. Nataka ule mtu mwenye anaelewa tunafanyanga nini. Yeye mwenyewe hata itatoka tu ndani yake. Yeah.
Oh. So yule anabeba Nairobi apeleke ushago.
Ah, itakuwa hatari bro. Yeah, tutaanza kupata pressure kutoka home na sitaki hivyo. Yeah, ama aanze kuona ni kama anachukiwa, unaona? Sitaki akae ni kama anakaliwa. Nataka mtu atakuwa free juu anajua kunafanyangwa hivi. Yes.
Any last word maybe?
Ay, kwa mafans wa Sentava na wale watu wanaowatch hii show, kitu ya kwanza usubscribe. Ukishamsubscribia, ya ndio utaendelea kuona watu wakikuwa hooked up hapo kwa hii station. Na bado kwa wale mademu wataka inbox. Manze, may the best lady win. Yeah.
Unawapea chance, may the best lady win.
Yeah, kila mtu anapewa chance. Lazima tuheshimu watoto wa kike. Yeah, si ati hatuwezi waongelesha vibaya. Hata kama mwenye atakuja na asikue maybe mwenye nilikuwa natamani, bado tuna nitam big up na ndawa wish all the best. Yes.
Hapo umebonga, hakuna haja ya kubongesha mtoto wa kike vibaya. A message to your ex.
Ile message naweza mpatia. Kitu ya kwanza na wish all the best. Na akiona nime move on, akubali tu. Juu hata mimi I think nilikubali. Yeah.
Akiona umemove on akubali tu, asilete zogo.
Eh, vile nilikubali man. Yes.
Akubali venye ulikubali. Ehe. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama umeona Alex ameweza, inbox teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.